Haya madarasa yalikuja kwa fedha ambazo zilipita kwenye ofisi ya kata.
Ndio.
Kwa hiyo ODC ilikaa ikaelekeza kwamba fedha hizo zitumike katika kupaua upya na madarasa mawili yalikuwa yanavuja. Kwa hiyo sasa tuliposema kwamba matumizi tunaona usimamizi unatushinda kwa sababu kila kitu hatushirikishwi, tukaambiwa lakini zile zimeshaingia kwenye kata, hamna mamlaka nazo, ni mamlaka ya ODC.
Amshirikishwa.
Kama zingeingia kwenye ofisi ya shule tungeweza kujua kwamba tunavyoona ujenzi unavyokwenda sivyo unavyokwenda, lakini tukaenda tukapokea, sema kwa vile watoto wana shida, basi ikapauliwa, tukatoa zile bati za zamani, pauliwa upya na kufanya marekebisho ya madirisha. Mchezo ukaisha pale, tunasubiri kukabidhiwa jengo, mpaka leo hatujakabidhiwa kwa kweli. Hivyo hata zile za nyuma hivyo hivyo za vyoo na nini, lakini kwa vile za vitu vile havipiti shuleni, basi tunakuwa yule anakwambia kama wewe ufanye sasa, hela hizo kwa mafundi kwa vile wanatakiwa walipwe, inabidi ukubaliane wale vibarua, wanalalamika, wanatuona sisi ndio tunawajibika kwao, kumbe ni mtendaji na ODC yake na diwani. Sasa diwani anambia basi vile ilivyofika inatakiwa msaini, mkubali msaini au malipo. Tunaambia haya, si hatuhusiki, tukakaa pembeni.
Mkajitoa.
Tukakaa pembeni tunasubiria watukabidhi ili tuwaambie mbona hapa kuna dosari na dosari.
Sasa ukiangalia
Na kweli siku mbili tatu milango ikang'oka, hata watoto hawajaingia. Tukasema sasa mafundi wale wamewaleta kutoka mbali, hatujawazoea, hatuwajui, hatujui hata wana mawasiliano hakuna. Tukasema kwa vile ni kitu mkipewa msaada na masharti mengine unayaacha, lakini ukajua ni hela ya serikali, lakini kwa vile labda kosa imepita sehemu ambayo hatuwezi kuhoji.
kwa hiyo kabla mradi hujakabidhiwa mlango umeshang'oka.
Shang'oka.
Mwenyekiti,
Naam.
karibu.
Asante mheshimiwa. Ni kweli nilipata taarifa kutoka kwenye chama changu kwamba tumepata milioni 8 kutoka manispaa ya ukarabati wa majengo ya shule. Baada ya muda mfupi nikapigiwa na mtendaji, hela zimeingia kwenye akaunti ya kata kwa ajili ya ukarabati. Tukakaa ODC zaidi ya vikao mara tatu tukairisha, tukigoma kupokea ule mchanganuo wa mafundi, kwa sababu mafundi jamii tulikuwa tunataka watumike wa kwenye kata yetu na vibarua kwenye kata yetu, lakini diwani ilikuwa kipindi kile na mtendaji wakashinikiza mafundi wao wanatoka nje ya kata ya Rau. Hatukuwa na namna, kwa sababu mafundi wetu walikuwa wakiandika barua zikienda kule, mtendaji tulipopata taarifa anazifungua ili aweze kubalance kwa wale mafundi wake, ndio
Procurement yaani kwenye masuala ya tenda.
ya tenda anazifungua ili aweze kubalance wale mafundi wake waweze kupata tenda. Kwa hiyo akiona wale wakuta wamefikisha shilingi ngapi, naye anapunguza hapo angalau 5,000. Walishindana kwa shilingi 5,000. Tukabishana, tukamwambia jamani, kwa sababu hao wakwetu tumewazoea na tunawafahamu, 5,000 isiwe tija, tunaomba watu wape hao wakwetu. Injinia wa manispaa akasema kule manispaa kisheria ya serikali anayezidi hata kwa shilingi 100 ndo anapewa tenda. Basi sisi kwa upande wetu kama viongozi hapa tukakosa nguvu, tukamsikiliza injinia wa manispaa, ndo wao wakasimamia hilo zoezi, yeye mtendaji pamoja na diwani wa wakati ule, na mimi sikuweza kushiriki kwa sababu kila tulichokuwa tunataka ili tuweze kushiriki kwa undani hatukushirikishwa. Kwa hiyo siwezi kuja kusimama tu kwa jambo ambalo tulianza kulipinga kuanzia ODC. Kwa hiyo swala ndio hilo, madarasa yakaja yakaleta mzozo. Kila nikipita hapa naangalia tu ujenzi kwa macho naondoka. Wakasema mpaka yale madirisha ya zamani yaliyotolewa walichukua zile nondo wakayachomelea ndo wakaweka madirisha hayo hapo sasa hivi.
Mrudisha yale yale ya zamani.
Yale yale ya zamani zile nondo zikachukuliwa ndo zikatengeneza madirisha, ndo maana unaona ni mabovu. Sasa tukauliza kama mtu alikuwa ameandika tenda yake na kila kitu amekiratibu kwamba ataweka kipe, inakuwaje tena anaanza kuchukua hela yale ya zamani anakuja kuyarekebisha ndo anarudishwa?
Yale ya zamani.
Kwa sababu mabati yote hayakurudishwa, mbao hazikurudishwa. Inakuwaje baadhi ya nondo zilizokuwa huku zianze kurudishwa? Basi sisi tukakaa pembeni tukisubiri kukabidhiwa mradi ili tutakapokabidhiwa tukatae na kukosoa. Hatujakabidhiwa mpaka sasa. Kwa hiyo ndio maana mheshimiwa, unaona yale mengine naam.
Na ukiangalia mwenyekiti, angalia value for money kwa darasa la mwalimu aliyosimamia, madirisha yake na ujenzi wake na ile ambayo limekamilika, unaonaje hapo?
Naam. Yale madarasa ambayo mwalimu anasimamia ni madarasa ambayo yana viwango vya ubora, hata ukishindanisha na shule nyingine, hata ukiangalia mwenyewe kama mjenzi lazima ujue yale madarasa yana viwango, kwa sababu milango ni mizuri, madirisha yamejengwa na chuma za kisasa na ni ya vioo, rangi ni nzuri, paa ni nzuri. Kwa hiyo hauwezi kuyafananisha na haya ambayo yamepita, ijapokuwa kwamba hela yake ilikuwa ni ndogo, lakini milioni 8 kwa kukarabati madarasa mawili ni nyingi sana, kwa sababu kila tulikuwa tukipiga bajeti inakuwa ni milioni 7 na point, milioni 7 na laki 7 na laki 8. Kwa hiyo ilikuwa inatosha kujenga madarasa yenye viwango.
Engineer kwa niaba ya mkurugenzi, umesikia nani? Kwa sababu hapa Concept ni nini hapa? Kwa sababu kama watu mafundi jamii wa eneo hili wametenda document, alafu mtendaji wa kata ambaye ndio kiongozi mkuu wa kata anafungua document na kuisoma ili yule mtu wake awe the finest bidder is an offense. Lakini la pili, tayari mnajua watu manage nani, watu wa procurement, kuna negotiation. Kama hata kama ametenda juu au chini, mnaweza kukaa naye kama ni mtu competent na ni mtu wa eneo hili, tutoe ajira katika maeneo yetu, mngeweza kukaa naye negotiation akafanya. Na tushafanya boma mbuzi kule,